Anasikika akizungumza Kiswahili kwenye video za Al-Shabab. Ahmed Iman Ali, Mkenya kutoka mtaa wa Majengo hapa jijini Nairobi, anasakwa na maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi ambao sasa wametoa habari zaidi kumhusu ambazo zinaweka wazi tabia na historia yake. Kulingana na taarifa za kijasusi, Iman ambaye alifuzu na shahada ya uhandisi kutoka chuo cha JKUAT alijiunga na Al-Shabab baada ya kupokea mafunzo yenye msimamo mkali kutoka kwa Aboud Rogo aliyeuawa jijini Mombasa mwaka 2012, mwaka ambao Iman alitajwa kama kiongozi wa Al-Shabab kutoka Kenya. Anasemekana kuwa kiongozi wa jeshi la Iman katika Al-Shabab, lakini kabla ya kwenda Somalia alijulikana vyema hapa Majengo, ambapo anadaiwa kuwasajili wengi katika kundi hilo. Hata hivyo, ripoti hii ya ujasusi pia imeweka wazi maisha yake ya hapo awali, namna alivyoishi katika mtaa wa Majengo, akidaiwa kuwa mtu aliyependa wanawake. Alivuta bangi kando na madawa mengine ya kulevya. Kulingana na polisi, aliwaoa wanawake wengi ambao wote amewapa talaka na wengine kuwatelekeza. Vilevile anasemekana kuwa mtu mwenye kupenda madaraka, lakini licha ya cheo chake katika Al-Shabab hajahusika kamwe kwenye vita. Badala yake anawatuma wenzake kupigana kisha anajitokeza kwenye video kujigamba kuhusu ushindi wa Al-Shabab. Ripoti hiyo kumhusu inaelezea jinsi alivyochangia katika vifo vya wengi aliowasajili kutoka humu nchini, akiwemo Athman Mohamed Mwai kwa jina lingine Asu. Wakenya wengi wanateswa au kuuliwa akidai kuwa wao ni wapelelezi wanaofanyia kazi majeshi ya Kenya. Serikali ya humu nchini pamoja na Marekani zimetoa ahadi ya mamilioni ya pesa kwa yeyote atakayemwasilisha kwa polisi. Esther Kahumbi Makori, Nipashe Wikendi.